Tumerudi tena shambani kwetu hapa kwenye stage nyingine tena, maana stage ya kwanza ilikuwa ni kupanda, tulikuwa bado hatujaanza hayajaota. Kwa sasa hivi mimea ndio imeshaanza kuota hivi, kuna mingine inaota, mingine inakufa. Kwa hiyo sio kila mmea utaota utakaopanda, but ina afya nzima nzuri. Hapa kuna kama ina kama wiki tatu mingine inaota. Hapa tunaangalia palizi kwenye mashimo. Kwa hiyo hapa tunajaribu bahati yetu, kama soko litakuwa zuri basi, lakini inaonekana yana afya eti
Eh, kwema.
yana afya,
Yana afya, afya nzuri. Yanapendeza hata hivyo.
yanaonekana tu dalili yake sio mbaya. Tunaona mmea kama huu lazima utegemee utakutolea tikiti moja nene sana.
Eh. Nene
Kwa hapa tunajaribu
Ndio.
ya. Kwa hiyo huku ndio yameota vizuri, yaani yangeota yote hivi ndio.
Kwa hivi mawili mawili. Ah, nilikuwa napendeza kweli.
Sasa hivi yameota mengine sijui yanaota sijui kisa nini. Yaani hapa mbegu natamani ningekuwepo mbegu ningekuwa nazo nyingi. Sasa hivi mbegu nazo hela.
Unajua tungejichanganya yeye mwanzo tumejichanganya tungekuwa tunapanda maine maine kabisa.
Manne hamna, manne yana gharama.
Yana gharama.
Bora tu mawili mawili yakiota hayo hayo kuliko kupanda manne afu uje uyang'oe mengine. Sasa yale utakayong'oa utaweza kuyahamisha? Hauwezi. Umeelewa?
Eh, anakauka na kukauka.
Kwa bora tu upande mawili kwenye shimo, ina maana yatakayoota ndo hayo hayo.
Moja ni hiyo hiyo na yasha hiyo.
Kuliko uje uihamishe, kwa sababu katika mashimo 500 ukipanda mitatu mitatu, kwa maana ya kwamba uje utoboe, uje uing'oe mingine ife, ina maana hapo utakuwa umepoteza miche mia hizi 500.
500.
Wakati sasa hivi hatujapoteza miche 500 kwa kupanda hivi.
Hatujapoteza hivi.
Hizi sehemu zingine unaweza ukaweka mambegu mengine tofauti.
Mbegu mengine.
Ila hapa mimi nahisi ndo nilijitahidi. Hapa mkono wangu mimi ulikuwa vizuri. Hapa si ndo nilipanda mimi. Hii ni
Tulianzia hapa.
Kote.
Tukakomea hapa hivi.
Kote huku tulipanda.
Zilikuwa tu mistari mitatu.
Na kesho yake tuliendelea. Kwa hiyo mimea iko vizuri tikiti.
Nilianzia hapa nikaenda hivi.
Hakikisha unamwagilia tikiti tu, usimwagilie sehemu ambapo hamna tikiti.
Ndio.
Maji hatuna maji ya kutosha. Na maji sio lazima yawe mengi, sababu tikiti haitaki maji.
Sasa kimfano si kama hizi ambazo nimerudishia zenyewe zimeanza kuota.
Unakula yani
Sasa kimfano tunaona kama hapa zimeota. Hizi ambazo nimerudishia, si unaona?
Kama mahindi unatoa, sisi hatutaki mahindi. Umeona? Kwa hiyo zitengenezee vizuri, sawa?
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa natifua tifua hivi.
Unatifua tifua hivyo, hakikisha tu mizizi unatengeneza kama sehemu ya kama kachiwota inakuwa inatunza maji ili maji yasiwe yanaenda sehemu ambapo hamna mizizi. Unanielewa?
Ndio.
Ya, unatakiwa
Ndio maana nikakupigia kwamba uje nieleweze.
Yaani hapa tumepanda, hii ni kama majaribio. Ila hapa kwa jinsi ninavyoyaona
Kama majaribio yetu.
Yatatoka vizuri. Yaani maji, si unajua maji tunatumia ya Victoria. Kwa hiyo kama tunatumia maji ya Victoria inabidi yaende specifically kwenye ule mmea, sio tena yaanze kwenda ovyo ovyo.
Mengine au ya bure bure.
Haya maji ni ya Victoria mzee, acha mchezo. Kwa hiyo wewe njoo huku. Mbona miti yangu ile mingine unakuwa uimwagilizii?
Bwana mwagilia yote.
Mbona yale mapapai yamekufa kama yanataka kufa?
Hamna, jana ni ya mwagilia yote kabisa kuanzia huko mpaka kule.
Nataka umwagilie matikiti yote. Humu kwenye hili bwawa letu masika ikiingia ndo nitaweka samaki.
Masika.
Kwenye hili dimbwi. Sababu hapa tumejenga kama mtaro. Kwa maana ya kwamba hiki si ni kiwanja.
Ndio.
Na hapa tupo karibu na mjini. Kwa hiyo baadaye naweka samaki humu.
Samaki.
Baadaye mtaro utanyoka mpaka kule, utaenda utanyoka mpaka kule. Kwa hapa tunataka tulime tu mashimo 1000. Mashimo elfu, yani nikikamilisha mashimo 1000 ina maana na nikatengeneza mitaro, nikawa na uwezo wa kutengeneza wa kutunza hata lita 50,000.
Angalia na soko, kwa soko zuri, ukitaka upate soko zuri uwe na bajaji ambayo itakuwa inakusaidia kusupply yale ma mimea.
Uwe na bajaji kuzunguka.
Sio tena huo unakaa tu sehemu moja wateja wakufuate, hapo utaanza kuuza kwa hasara. Naona na maembe yetu haya. Maembe yanaendelea vizuri, tuliyapanda tokea mwaka jana. Na makomamanga haya hapo. Haya makomamanga hayaendelei vizuri. Kwa nini sijajua kwa nini hayakui, lakini maembe yako vizuri. Maybe tunaweza tuka expect something from them. Natamani ningepanda hata maembe 100 sasa, maana yanavyoenda naona yananitamanisha. Kwaona haya mashimo ya huku uliyapanda?
Eh. Tulifuata kabisa kwenye simu.
Naona na mpapai wetu hapa unaendelea vizuri. Mengine yanakufa hivyo. Lakini sasa tulipoona mapapai yanatuchelewesha, ndio maana tukaamua tupande nini? Matikiti. Haya huku mbona huyamwagilizii?
Ah, asubuhi nimemwagilia pote.
Jitahidi uangalie unyevu unyevu usio unaisha.
Kuna sehemu zingine huwa mimea zinakatwa na nani na midudu. Kwa mfano kama huu ulikatwa.
Sasa kwa nini hamkumwagilizia dawa?
Tumwagilizia ila lazima ukate kabisa. Huwa kuna yale matundu wa ndigu, si nyinyi mnawaita.
Manini?
Matundu wa ndigu, si tundu wa ndigu.
Sasa yeye dawa ipo, dawa haipo.
Ipo.
Mjomba alishakwambia wewe unamwagilizia mara ngapi? Wewe unamwagilia mara kwa mara, sawa?
Mara kwa mara.
Yaani usio nisubiri mpaka nikuambie.
Ndio.
Unatakiwa yani unajiongeza unapoona kwamba leo kwamba wadudu wanaanza, unamwagilia hata kama baada ya siku 4 5 kama dawa ipo.
Ndio. Ah, hata hivyo tu hapa nimemwagilia tu juzi.
Dawa.
Eh, juzi ndio. Kwa kile nimemwaga. Ile sumu.
Sumu. Sema sisi tunajitahidi, hatutaki sumu sana. Yaani mimi sitaki sumu sana kihivyo kwa sababu nataka niwe
Sasa sumu ndio yenyewe ndio inadhibiti hao wadudu.
sawa, lakini ni kwa sababu tu tunataka faida, lakini kikawaida nilitaka nini? Yaani atakayokuwa ndo hayo hayo.
Ndio haya yetu.
Sasa lakini watu ukiwaambia bei kubwa kwamba haya hayana madhara, watu hawawezi
Kuelewa.
kukuelewa. Watakwambia sisi tunataka yale ya bei cha, hawajali sumu. Kwa hapa mzee, yani jitahidi sana tikiti hizi zitoboe. Na haya maji ya Victoria haya yakikatika haya ndio yatatulostisha.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunapigania, tukipitisha tu mwezi mmoja ndio tutakuwa tumetoboa, kwa sababu
Umefanikiwa kupata kitu.
na haya machungwa yaliliwa na nini?
Midudu.
Haya machungwa yana changamoto. Da. Haya maembe ya huku sijui. Hawa wanaowashawasha moto hawa ni wapuzi kabisa.
Ah, wewe mwenyewe tu nilikuta umeshaungua mimi.
Waliunguza wakina mjomba.
Ah.
Kwa hiyo maisha haya maembe ya huku yanahitaji uyamwagilizie.
Naona kabisa kuna unyevu ona.
Hapa huwa tuna ujenzi wa shule. Nategemea mwakani tutayamalizia madarasa yetu. Tunataka tuanzishe online lecture za online. Kwa hapa tukiamaliza madarasa tutakuwa tunarekodia video zetu humu, tutakuwa na system nzuri na mwalimu tutaajiri. Tumeona tuanze kwa kufundisha online watoto. Sasa tutakuwa tunakusanya kusanya nguvu, kupata kama milioni 10 hivi tunapamalizia vizuri, tukiweka vigae safi nini, ili watoto waje waanze kusoma. Hata kama ni kwa temporary, tunaweza tukatengeneza hiki chumba kimoja kikawa cha kujisomea na chumba kingine wakawa na tunataka tu watoto labda hata 10 basi, kwa ajili tu ya mwalimu atakuwa anawafundisha huku tunarekodi kama masomo tofauti tofauti kama hesabu na nini. Lakini tuliona kwamba tulimelime ili tutakula hata tikiti maji ndani ya muda, kuliko kukaa tu umekaa tu ardhi ipo alafu ifanyii kitu chochote.
Kuonekana mzembe.
Unaonekana mzembe, maji yapo, ingawaje bili kidogo ni kubwa, hata labda kama itaenda 300,000 400,000 mpaka yanaiva, sio mbaya.
Sio mbaya hiyo.
Sasa kwa mfano kama pale utoe bili 400,000 au utumie 500,000 na wewe uje uuze upate hata milioni 1.5, milioni 2, Maana yake unakuwa umepata hata hiyo milioni. Hiyo milioni ukiiweka kwenye tofali unafyatua tofali 1000. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Na humo baadaye tutafuga samaki, eh. Not bad, not bad. Kwa hiyo dogo, jitahidi basi
Haya, usijali.
kupiga show.
Mimi niko halali kupika kazi.
Waambie Watanzania kwamba mimi niko hapa na ndo nimeajiriwa, wewe ndo kijana wa kwanza kukuajiri.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tuna update wa Tanzania mara kwa mara kuhusu stages tutakazokuwa tunazipitia.
Ndio. Ndio.
Tumeshalima mapapai hapo, maembe.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia kwa mfano kama hapa tuna maembe 20, umeona?
Ndio.
Sasa kakati kama yakija kuanza kuiva maembe 20, ina maana kama hata kama kila liembe litatupa 10,000 10,000, ina maana tutapata 200,000 huo mwaka.
Hakutakuwa na hela nzuri hapo. Ndio. Ndio.
Ina maana kama tukipanda 20 mara 30, ina maana tunakuwa tumepata milioni 6.
Ndio. Ndio. 300,000. Ndio.
Ya, yani ina maana kama umejipata kipato cha milioni 6. Kwa hiyo usitegemee sehemu moja, lazima upande matunda. Mimi nimekataa kupanda miti ya mbao kwa sababu ukikata mbao ndio umeikata, lakini wa matunda wenyewe unadumu miaka na miaka.
Ah, ndio.
Papai zenyewe, tikiti zenyewe tumeamua kuzilima kwa sababu zenyewe zina matokeo ya haraka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunatakiwa tulime tikiti na zile ambazo za muda mrefu na ambazo ni za muda mfupi ili tuwe tunajipata kijikimu, kwa sababu maembe haya mpaka ukayasubiria yakaiva utakula nini? Mwisho utaenda kuiba tu.
Ndio.
Kwa hiyo dogo ndio hivyo, hapa tulifyatua tofali. Nadhani hapa nataka ninunue bajaji 5 kwanza, sawa? Nikishazinunua hizo bajaji 5 ndo yaani kipato chake ndo nitakuja kukijenga hapa. Najenga hapa ndani ya miezi 3. Kwa sababu lengo langu nitaka niwaelimishe Watanzania kupitia masomo tofauti tofauti ya physics, chemistry, mathematics, biology, history. Nataka niwaelimishe kuhusu na somo ambalo litakuwepo la extra ni mazingira. Kwa wanafunzi wanatakiwa wajifunze kutunza mazingira, to protect the environment because the environment is everything. Yeah. That's all. So we are going to build a very nice premise here. Tutajenga vizuri sana hapa, nitapamba vizuri sana, ni kwa kiwango. Nilikuwa natamani ningejenga hata gorofa lakini ndio hivyo.
Ndio.
Lakini naenda kununua bajaji 5.
Tano.
Zile bajaji ndio zitakuwa zote zinajenga hapa. Nadhani ni miezi 3 tu zinakuwa zimeshamaliza.
Ndio.
Na hizi tikiti kama tutapata hata milioni 1.5, kama Mungu akijalia, milioni 2. Hiyo milioni sisi tutaipeleka wapi? Tutaongezea mtaro pale afu tunaongezea samaki.
Na yeye atakuwa ni mazao mbele kwa mbele.
Samaki wenyewe ni wakula tu. Kwani ukifuga samaki 400 kila siku unachukua mmoja unakula mpaka mwaka ukaisha hawajaisha.
Ndio.
Ni vizuri zaidi. Basi poa.